Methu wako na sijui akili inakaaje. Yeye anasema ati deputy party leaders waongee na deputy party leader. Sasa mimi nauliza huyu Methu, deputy principal wa Shamhoho kweli? Eh, bwana kuwa na heshima bwana. Sasa hiyo wewe niachie, nitachea hiyo mkutano na kujua watu wako yake. Jambo la pili ni kuwashukuru sana, kuambia seneta wetu mzuri Karungo kwamba kwa ile protocol yako umekosea kidogo. Baada ya party leader, kabla uweke mtu mwingine hapo chini, weka watu wa Ol Kalou kwanza. Hawezi weka watu wa Ol Kalou huko chini, kwa sababu watu wa Ol Kalou wamepatia chama chetu heshima. Na mkiona hii fujo mingi wameanza kuletea party leader wetu ni kwa sababu ya ile Ol Kalou. Sababu unapata chama ambaye ilipata kura 172, na unajua hiyo 172 inakaa mingi sana, lakini hiyo 172 iko chini kuliko bei ya diesel, si ndio? Ukidivide polling stations ambazo zilikuwa Ol Kalou, 144 polling stations na kura 172, inamaanisha walipata 1.2 votes per polling station. 1.2 votes. Sasa tuwe na heshima tafadhali. Jambo la pili, ningependa kushukuru sana party leader wetu. Wakati ulitolewa kwa ofisi, watu walisema utasahaulika kwa wiki 2, wiki 3. Sasa hivi tumebaki na mwaka mmoja kwenda kwa kura, and you are the most popular politician in Kenya. Sasa hivi wewe unaongoza chama kikubwa zaidi Kenya hii. Ukiangalia ODM sasa hivi imebaki na Oburu Odinga, sijui na huyo mwenyewe Gladys, sijui nani. Ukiangalia chama cha UDA unayodhania ni ma OCS wamekutana, wale ma OCS wa Nairobi peke yake. Hakuna chama ambayo iko na nguvu kuliko chama cha DCP. Chama ambacho kinafikia watu mashinani ni chama cha DCP. Huyu party leader wetu amejituma. So mimi naomba tafadhali watu wa mlima, it is your duty now to protect the mountain. Yeye amefanya kazi yake. Sasa mturuhusu tuchukue ujamaa, amebaki na one step kushika hii nchi yote. Nyinyi mkifunga mlima kama Riggy G ameenda Kakamega kule, tusipate mtu ameingia hapo kwa mlima tafadhali. Hii ikuwe kazi yenyu, na Methu tumekupatia hii kazi tafadhali. Riggy G akitoka, take over. Na tukipata mtu ameingia hapa, hii ndevu yako tuta that will be your punishment, si ndio? Mumesikia, huyu ndio jamaa anaelewa serikali hata kuliko William Ruto. Murkomen. Sasa DCI leo amekuja anasema ametaja na ni wa kabila ya Murkomen. Sasa huyo DCI akikuwa credible, mnaona ujinga anasema ati Riggy G alikuwa na kwamba DCI must mpaka awajibike, awache kuleta mchezo vile wewe umetaja hao polisi wawili ambao walienda kuangamiza yule wakili, yule daktari. Tunge.
Hapana kuleta mchezo kwa kazi ambayo ipoteza watu. Otherwise, party leader, I want to assure you of my support. Hapa Kiambu, nyinyi mkisema mnashika Riggy G, kama kuna kaunti moja ambaye mkuwe sure itadeliver kura za DCP ni kaunti ya Kakamega. Labda mwanze Kiambu ifuate namba 2 huko ikienda. But Kakamega, ile dawa tunatumia Kakamega, mimi na Salasya, tutafunga hiyo Kakamega kabisa. Huyu Salasya, I want to thank you Salasya, umesimama na kiongozi wetu. Nataka tuende Kakamega sasa, tufunge Kakamega. So I want to take this opportunity. Okay, I want to take this opportunity kuregesha program kwa senator wetu, alafu tumkaribishe party leader. Thank you.
Asante, pigeni makofi ya our deputy party leader. Thank you very much. Your Excellency.